Mtazamaji, mimi naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Hapa ni eneo la Duka Bovu, liko katika wilaya Monduli, ni mkoa wa Arusha. Leo nimekutana na Zainabu Idi Kimweri. Yeye siku ya jana ametrendi sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusiana na alichokisema mbele ya mkuu wa mkoa Paul Makonda baada ya kupata fursa kueleza changamoto kwa sababu Makonda ana desturi ya kusikiliza wananchi. Kwa hiyo alipata naye fursa ya kueleza kero yake, lakini alipopata fursa alisema kwamba yeye ana watoto 11
Hebu mpe huyu binti hapa. Chukua microphone hapa.
Mheshimiwa, shikamoo.
Marahaba, hapo hapo.
Samahani, nashukuru kwanza leo.
Weka microphone vizuri.
Asante. Mheshimiwa, nimezaa watoto 11. Mimi ndo baba, mimi ndo mama. Wengine wote nimegaa kwenye vituo. Nimechangamoto nilokuwa nayo mheshimiwa ni msaada. Mtoto wangu ni mlemavu. Sasa ana miaka 11, ni mzito hata nikimbeba kwenye kifua. Naomba msaada wa baskeli tu. Angalau na bima ya afya mheshimiwa. Sina pa kulala, nimeuza nguo kwa ajili ya kulisha watoto wangu. Asana amenifukuza.
Una watoto wangapi?
11 mheshimiwa.
Baba yao yuko wapi?
Alifariki. Kweli.
Ngapi ngapi?
Na miaka 39 mheshimiwa, sijakutoa mimba. Najua tu kuzaa.
na wengi wamekataa kuamini kwamba kweli ana watoto 11. Leo tunafanya naye exclusive interview kupata kufahamu ana watoto 11, amewapataje, lakini anaishije na maisha yake. Tumemkuta hapa nyumbani kwake akiwa na wanae wawili na wengine kama ulivyosikia amewapeleka katika vituo mbalimbali vya kulelea watoto. Uko vizuri mama?
Ndio.
Majina yako unaitwa nani?
Zainabu Idi Kimweri.
Zainabu Idi Kimweri.
Ndio.
Wewe ni mama mwenye umri wa miaka mingapi?
39.
39. Umetrendi sana ikieleza kwamba wewe una watoto 11. Sasa Watanzania wengi wanakataa kuamini kama una watoto 11. Tuanzie stori yako hapo. Wewe ni mzaliwa wa wapi na imekuwaje unaishi Duka Bovu? Kwa ufupi stori yako.
Mimi ni mzaliwa wa huko sehemu moja inaitwa Endasaki huko. Kwa hiyo nilikuja huko kwa ajili ya kutafuta maisha, ndio nikazaa watoto wangu.
Okay. Na hawa watoto wako uliwazalia hapa hapa mkoa wa Arusha?
Wengine ndio wazalia hapa, wengine wilaya ya Hanang. Ndio.
Tuanze mwanzo kabisa. Mtoto wa kwanza uliyemzaa ana miaka mingapi?
Mtoto wangu wa kwanza sasa hivi ana miaka 20.
Miaka 20.
Ndio.
Na wa pili?
Wa pili ana miaka 20 na ana miaka 17.
Sawa. Na katika hawa watoto 11, wewe mwenyewe ulianza kuzaa mtoto wa kwanza ukiwa na miaka mingapi?
Nikiwa na miaka 14, 15.
Miaka 15. Na watoto hawa wako wamepishana miaka mingapi mingapi?
Watoto wangu walikuwa wanapishana mwaka mwaka.
Mwaka mwaka. Na wengi wanajiuliza sasa, katika hawa watoto 11 wote na baba mmoja ama baba tofauti tofauti?
Baba ni tofauti, lakini wa mwisho ndo baba yao alikuja alifariki, maana yake alinikuta na watoto wangu na alikuwa anawalea wote.
Hao 11. Huyu aliyefariki
Ndio.
alifariki kwa tatizo gani?
Alifariki tu kwa kuumwa.
Aliumwa. Alifariki hapa hapa Duka Bovu.
Alikuwa ni mwanajeshi. Alifariki. Tulikuwa tumehamia Dar es Salaam. Ndio akawa mambo tu ndio hivyo, mambo tuseme ya Kiswahili Swahili ndio hivyo. Mungu akamchukua.
Alikupenda jinsi ulivyo na yani yeye amefariki akiwa na wewe na watoto wangapi?
Amefariki nikiwa na watoto wangu.
Wangapi?
Nikiwa na watoto 11, ambaye huyo mdogo ndo alikuwa wa mwisho, alikuwa tumboni.
Ambapo sasa wa kwake huyu aliyekuwa anaishi na wewe watoto wangapi?
Wa kwake walikuwa wawili.
Watoto wawili. Ambao ndio hawa wa mwisho. Sasa turudi hapa kidogo. Watoto wako kwa majina unakumbuka wote?
Ndio.
Tusaidie kututajia wote 11.
Wa kwanza anaitwa Hanifa, wa pili anaitwa Rashidi.
Unaweza kutuambia ni anaitwa Hanifa nani, majina ya baba zao? Wa kwanza?
Majina baba zao niliwaita majina ya baba waliowalea.
Okay.
Hanifa Vuai. Wa pili Rashidi Vuai. Wa tatu Jeshua Vuai. Wa nne Ali Vuai. Wa tano Jazila Vuai. Wa sita Smahia Vuai. Wa saba Isufu. Wa nane Rashidi nimeshamtaja.
Rashidi bado.
Wa nane Rashidi nilishamtaja. Wa nane Saidi. Wa tisa Vuai mwenyewe. Wa 10 Amiri. Wa 11 Latifa.
Kweli. Na hawa wote wanaishi wapi?
Nimewagawa kwenye vituo
Kwa nini uliamua kuwagawa?
ili wakasome, manake sina uwezo wa kuwasomesha.
Hivi vituo vya kulelea watoto.
Ndio.
Na kwa mtu ambaye hafahamu, kwa maana kwamba umeniambia pale mwanzo wanaume uliozaa nao wengi ni wanajeshi. Kwa nini?
Nilisema tu pale kwa maana yani nimezaa lakini mwanaume aliondelea watoto wangu ni mwanajeshi. Ndio hivyo.
Na katika hao 11 ni wapi ambao baba zao ni wanajeshi?
Katika hao 11 ni mmoja ambaye alikataa mtoto, alimkataa mtoto wake, nikaamua kupambana, maana yake dakika mwisho aliniambia kama una uhakika mimba ni ya kwangu nakupa hela ukaitoe. Kwa hiyo nikaona haina haja ya kutoa mimba, nikawa nimepoteza naye kabisa mawasiliano, nikaamua kuzaa watoto wangu nikalea.
Alikuwa mtoto wangapi huyo ambaye nani anataka umtoe?
Alikuwa ni mtoto wangu wa 5.
Nataka umtoe. Na huyu baba wa kwanza kabisa ambaye unasema ndio baba mzazi wa manake ndio kifungua mimba, ulisema akiwa na miaka 14. Yeye ni mtu wa wapi? Ni mkutanaje?
Huyo ni mtu tuseme ni Mburu, lakini na yeye pia nimepotezana naye ni muda mrefu.
Na katika hao 11 kuna baba ambaye anakumbuka kati ya hao kuwalelea
Hamna, anapambana mwenyewe.
wote 11. Na kwenye hao wote 11 umesema baba zao ni
Kiume wa pili ndio yuko kwa baba yake anasoma.
Kwa hiyo katika hao 11 kuna ambao baba zao wamekubali kwa maneno.
Amechukua yani alichukua mtoto wake mmoja akawa anamsomesha, wengine ndio niko nao, ndio nikaamua kuaga kwenye vituo.
Kwa hiyo uliogawa kwenye vituo ni hawa 8.
Na wengine wanaishi kwa marafiki, ndio hivyo.
Sasa hivi uliobaki nao wawili peke yake.
Ni wawili, watatu.
Watatu. Ambaye ni nani na nani?
Ambaye ni Ali, Latifa na Amiri.
Na unaishi nao sasa hivi hapa.
Ndio.
Changamoto uliyopata kwenye maisha ni nini? Kwa sababu ni kama historia yako ni ngumu kidogo.
Changamoto kwa kweli, kwa sababu mi sioni changamoto kwenye uzazi, ni vile tu uwezo sina. Kwa sababu niliamua mwenyewe kuzaa na napenda watoto, nikaamua kupambana na watoto wangu. Changamoto inayonikuta sasa ndio hivyo, unakuta sina saa zingine hela ya kumlisha huyu mlemavu, analala njaa, saa zingine ndio hivyo kulalamika kama unavyomsikia hapo akiwa hajala analalamika. Godoro ndio hivyo sina, nalala chini na baridi, mtoto wangu unakuta homa mara kwa mara iishi. Ndio hivyo. Alafu unakuta mtaji pia sina, maana yake hata siwezi kuchukua mkopo, maana sina kitu cha kuonyesha cha thamani ndani. Ndio changamoto ndio kwa nayo.
Na unafanya biashara gani angalau za kukuingizia kipato kuwatunza hawa nao?
Huwa napikaga saa zingine vitumbua, nauza samaki, lakini sasa mtaji unakata. Maana ukicheki wewe ndo kulipa kodi, wewe ndo kila kitu, wewe kulisha, wewe ndo hivyo.
Ikawaje ukaamua kwenda kwa Makonda? Na ulimtafuta Makonda kwa muda gani mpaka jana ukapata fursa kuongea mbele yake?
Nilimtafuta kwa muda mrefu, nilikuwa nikimsikia kuanzia Dar es Salaam. Kwanza nilikuwa kabla marehemu Magufuli, nilikuwa nataka nimwombe msaada. Kwa hiyo ndio hivyo, Mungu naye akawa amemchukua. Kwa hiyo nikaja nikusikia kwamba kuna mtu mwingine ametokea anasaidia watu. Ndio nikasema ngoja nijaribu, anaweza akanisaidia. Sikukata tamaa. Kwa hiyo sikuwa na lengo la kupeleka hata mtoto wangu kwenye vituo vya walemavu, kwa sababu raha ya mtoto umlee mwenyewe. Huwezi kwenda kumtelekeza mtoto wako kwenye vituo na wakati unajua ana matatizo. Hiyo nimeshindwa. Ndio nikaa nimebahatika kuonana na Mheshimiwa Makonda.
Makonda ulimtafuta kwa muda ama hiyo hiyo jana ndio ulipata fursa kuona?
Alishakuja duka bovu, lakini hakukaa muda mrefu, lakini nilienda nikiwa na mtoto wangu. Kwa hiyo siku hiyo nililia, nikamwambia Makonda na shida, naomba unisaidie, lakini aliondoka. Kwa Kwa hiyo sikukata tamaa, ndio jana tena nilivyosikia kwamba yupo, nikaenda, na maana hata singekuwa yupo Kisongo nilikuwa na mpango kwenda paka kwenye ofisi yake ili angalau anisaidie.
Jana ilitokeaje yani ulipata tu ile mic, yani dakika moja, yani kama sekunde hivi umeshaongea maneno karibia yote umeshamaliza?
Kwa kweli nilifurahi sana. Na mimi pia naomba Mungu watoto wangu pia wasomwe wawe kama Makonda. Naombea dua.
Na mwanzo kabisa umesema kwamba watoto wako hao 11 ambao umewazaa hivi sasa unaishi nao na wote wako hai.
Watoto wangu wako walikuwa watatu nimewakosa, wamebaki 8.
Yaani umewakosa vipi?
Walifariki watatu.
Wa kwanza alifariki akiwa na shida gani?
Alifariki yani tuseme ni ile unazaa mtoto ndio hivyo unakuta so riziki. Mwingine unaishi naye limonia ndio hivyo.
Aliye kati ya hawa sasa uliowataja nani na nani ambaye ndio watatu wamesema wamefariki? Maana yake sasa hivi sasa umebaki na nani? Nani na nani?
Nimebaki na Hanifa, nimebaki na Rashidi, nimebaki na Jeshua, nimebaki na Ali, nimebaki na Isufu, nimebaki na Latifa, nimebaki na Vuai, nimebaki na Amiri.
Okay.
Kwa hiyo na watoto wa kiume 6, wa kike 2.
Ambao sasa wamefariki ni nani na nani?
Jazila na Saidi na Smahia.
Ambao sasa watoto wao kwa wamewazaa wamepishana miaka mingapi mingapi?
Watoto wangu hao wadogo niliwazaa napishana mwaka mwaka. Yaani mtoto wangu alikuwa akitembea nazaa nabeba mimba nyingine.
Sasa na wewe hebu niambie, ulikuwa unaibebaje mimba? Yaani kwamba mwaka mtoto hajanani vizuri wewe una
Yaani akishatembea au mwaka na nusu mimi nabeba mimba. Maana yake nilikuwa napenda nizae haraka haraka alafu sasa nipumzike.
haukuwa unawaza kwamba kwa nini yani uzae haraka haraka lakini hauna mume?
Sikuwaza hivyo, maana yake nilikuwa napenda watoto. Alafu isitoshe kwa babangu nimezaliwa peke yangu, kwa hiyo nilikuwa napenda kweli watoto.
Na sasa hivi bado unatamani kuendelea kuzaa?
Sitaki kuendelea maana nitawatesa. Wanatosha.
Na uwezo ungekuwa nao ungeendelea kuzaa.
Ningeendelea hata 50 ingewezekana.
50.
Ingewezekana tu, kama inawezekana ningezaa mpaka mayai yaishe.
Yaishe kabisa, yaishe.
Yaishe kabisa.
Na hawa wanaume wanaokupa ujauzito ama mimba na wamekubarikia ukawa na watoto hawa, umekuwa ukikutana nao wapi sasa?
Nikikutana nao hapa hapa duka bovu. Ndio hivyo, maana yake mwanaume mwingine ukishabeba mimba hataki masuala ya mimba. Kwa hiyo unakuta ndio hivyo unalea mwenyewe. Kwa hiyo sasa hivi hata mwanaume akija kuniambia nataka mtoto wangu nashindwa kumfanyaje kumpa. Ndio maana nimeamua kuwatafuta vituo vya kusoma. Ndio.
Na katika hawa wote 10 na hawa 8 ambao wamesalia hivi sasa, mkubwa kati ya hao ni nani?
Mtoto wangu mkubwa ni Hanifa ambaye sasa hivi ana mtoto, hapa nilipo na mjukuu mmoja.
Na mjukuu ambaye ameolewa na yeye
Mtoto wangu hakuolewa, alibeba mimba akazaa, lakini akaamua kuokoka, ameokoka.
anaishi wapi yeye kwa sasa?
Anaishi mjini.
Arusha.
Ndio, kwa mjomba wake.
Na katika hao wanaosoma ni wangapi?
Wanasoma sasa ndo hao waliobaki 8. 7.
7.
Maanake wanaosoma sasa hivi wako, tuseme hata huyo mdogo anasoma. Tuseme wanaosoma sasa hivi wako 6. Maanake huyo kitandani hajiwezi.
Okay. Na huyu ambaye ni mlemavu ana changamoto gani kubwa zaidi?
Changamoto ya mtoto wangu ni kwamba anachagua vyakula, ananiumiza hapo, maanake ugali hapendi. Ni Mzanzibari alafu. Unajua Mzanzibari ameshazoea wali. Kwa hiyo ugali huwa hapendi ugali. Kwa hiyo ni changamoto ambayo unakuta saa zingine sina hata uwezo wa kumnunulia wali, kwa kweli naumia.
Maana yake ulemavu wake ni wa nini?
Ulemavu wake haongei, hakai, ni wa kumlisha, wa kumnyesha maji, wa kumbadilisha pampers, vitu kama hivyo.
Umeweza kuwa jasiri kiasi gani kuwahudumia wanao hawa?
Ndio hivyo, kwa sababu ni wakongo nimewazaa mwenyewe, itabidi nipambane. Ila tu na wasi wanawake wengine wasitoe mimba, wasitelekeze watoto wao, wapambane nao, maana kwa kukusaidia ni mtoto wako.
Unajisikiaje unaposikia kwamba mtoto ameokotwa huku ametupwa?
Najisikia vibaya sana. Yaani kweli sipendi mtu anayetoa mimba. Sipendi mtu anayetoa mimba, sipendi mtu anayetelekeza mtoto hivyo.
Asili yako wewe ni mtu wa Tanga. Mlifikaje huko ambako unasema ni Endasaka?
Wazazi wangu walifika katika utafutaji wa maisha.
Manake asili yako wewe ni mtu wa Tanga. Kwa wale ambao anakutazama hivi sasa, Watanzania unawaambia nini? Kwa sababu kiufupi wanahitaji msaada mkubwa kwa watu ambao huenda wataguswa kwa namna moja au nyingine.
Kwa kweli Watanzania mimi nilikuwa naomba msaada angalau waniwekee vitu vya ndani, hata watoto wangu wakitoka likizo wanakuja likizo na ndio wanaenjoy. Lakini kama sasa hivi unakuta watoto wakija hata likizo, wakicheki mazingira ya kulala sio rafiki, watoto wanarudi wapi? Kwenye vituo. Lakini nilikuwa napenda watoto wangu wakija likizo, ningekuwa na uwezo niwe na TV, vitu kama hivyo vya kuchezea watoto na masofa kama wanawake wenzangu na jiko la gesi. Kwa hiyo unakuta mambo mengi yananipita, lakini ndo sina uwezo.
Na hapo unaishi chumba kimoja.
Ndio naishi chumba kimoja.
Na hawa watoto wako unawaleleaje? Yaani kwenye hicho chumba kimoja sasa.
Ndio hivyo nalala naye hivyo hivyo.
Na manake hauna chochote ambacho unacho kama vile ulivyosema godoro unalala kwenye sakafu.
Sina godoro, nalala kwenye sakafu. Godoro nilokuwa nalo ni la ulimi. Natamani niwe na kitanda kikubwa, godoro kubwa na TV yangu ambayo ya kuburudisha hata watoto wangu. Niwe na makochi kama wanawake wenzangu. Niwe na jiko angalau hata la gesi hilo dogo la kupikia, maana kuna sana kosa hata mkaa wa kuwapikia, unakuta ni changamoto kwa kweli.
Ingalau ungepata hata kakiwanja hivi na Watanzania wakajichanga, mwisho wa siku wakakununulia hata wakakujengea hata na kanyumba.
Ningeshukuru zaidi.
Lakini Zai, na wewe unaonekana kama unapiga vitu sana.
Vitu bwana, katika hii changamoto sio kwamba napiga kivile. Nagusaga tu kidogo.
Unapiga vya aina gani? Hivi kama gongo hivi ama kama nini?
Gongo situmii kwa kweli, ni bia tu, alafu sio mara kwa mara. Kama hivi kuna marafiki labda wanakuambia twende njoo bwana shoga yangu, poteze hata mawazo hivyo, maana na marafiki wengine. Maana uweze ukikaa hivi kwa kweli unawaza vibaya, unaweza ukachanganyikiwa. Kwa hiyo unakuta sio kivi, yani sio mara kwa mara.
Okay. Lakini yani marafiki wako tayari kukuita kukupiga kampani ya bia kuliko
Pia lakini kukusaidia chakula ndio hivyo, unaambia mlevi akupi chakula, anakupa tu pombe. Kwa hiyo pale utapoa bia kula, unaenda kula kwako.
Na nambari zako za simu ni zipi?
Anataka kunisaidia, mwenye moyo wa kuguswa. Namba yangu ni 07 5 0 8 4 4 4 78.
Rudia tena.
07 5 0 8 4 4 78.
Zai, kuna wale ambao wanasema sasa hivi, yani baada ya kuposti ile clip wengi wakasema bwana anatudanganya, hana watoto hao 11. Hebu wahakikishie kwamba kweli watoto 11.
Nina watoto 11 na tena sina uwezo, ningeongeza. Sina tu uwezo.
Ungeongeza. Na kwa sasa tuseme maisha yako unafanyaje angalau kujipatia chakula nini?
Ndo kama hivi nilikuwa naunga kidogo hapa wa kunisogeza sogeza, na ndo hivi naupikia mchana ndo unaisha. Kwa hiyo cha usiku kwa kweli sijajua watoto wangu wanakula nini, na kesho sijajua wanakula nini. Alafu kazi za watu unakuta siziwezi, maana yake kipato cha huku wanacholipa ni shilingi 2000 kwa siku. Kwa hiyo 2000 siwezi kulisha watoto wangu.
Bana, najua kuna Watanzania ambao wana mioyo ya upendo, mioyo ya kuguswa, ambao ukiguswa basi unaweza kumsaidia chochote. Hana godoro. Tumefika hapa kwake nyumbani, analala chini, lakini na mtoto ambaye ni mlemavu, lakini watoto wengine ameamua kuwagawa kwenye vituo vya kulelea watoto ili angalau waweze kumsaidia kwa sababu ya hali yake ambayo yuko nayo. Lakini unaweza ukatuonyesha sasa mazingira yako ambayo unaishi angalau kwa yule ambaye anaona apate ule uhalisia wenyewe. Tunaingia ndani sasa kwa Zai angalau tuone mazingira yake ambayo ana. Zai, hii nini? Hii. Sogea tu hapo. Hii nini?
Hivyo ni vichwa vya kuku, nimetoka kuomba huko kwenye vibanda, angalau nichemshie watoto wangu.
Okay. Kwa hiyo ukichemsha kidogo unapata. Okay. Sasa unakula na nini sasa vichwa hivi?
Nilikuwa nakula na ugali wa saizi.
Okay. Kwa ndani kwake jamani, kama unavyopaona kwa Zai ndio hapa. Kama unavyoona maisha yake ndio haya na nini. Mtoto hatutamuonyesha sana kwa sababu ya maadili ya hapa na pale, lakini Kama kamera inavyoona hapa ndiko ambako anaishi Zai. Kwa hiyo changamoto ya mtoto huyu mlemavu ni kwamba hawezi tu kuongea.
Hawezi kuongea, hawezi kukaa, hiyo ndo maisha yake.
Okay. Na mmemlea katika kipindi hiki chochote.
Chochote nimepambana naye.
Nani ambaye anakulipia kodi?
Kodi ndo hivyo, naomba kama hivi ndo biashara kama hivyo ikiwa inaenda ndo kama hivyo. Sasa hivi hapa nilikuwa na biashara ya samaki, nyumba ndo kwa nakaa kule, nikaona sio usalama sana kwa watoto wangu, ndo nikaja nikalipa hapa kodi miezi mitatu ambaye ni shilingi 60,000, ambaye ndo ilikuwa ni mtaji wa biashara ya samaki. Sasa hivi sina tena mtaji.
Maana kwa mwezi unalipa 20,000 20.
20,000.
Okay. Kuna vyombo vyako hapo na nini? Okay. Bwana, ndio kunavyoonekana kwa Zai anapoishi.
La kukaingia lile pale jiko, mtaji ndo sina.
Unahisi ukipata mtaji wa shilingi ngapi Zai utasimama na utakuwa vizuri kabisa, utalea watoto wako?
Kwa kweli nikipata mtaji angalau wa 200,000 nitashukuru Mungu sana.
200,000 peke yake.
Ndio tu hivyo tu, 200,000 tu na hivyo vitu vya ndani.
Ambacho ulikuwa unatarajia umwambie Makonda kusaidia ilikuwa ni nini?
Makonda nilikuwa nataka nimuombe vitu vya ndani kama masofa, TV, redio, baskeli ya mtoto wangu na bima ya afya na mtaji wa biashara. Ndio hicho nilichokuwa namuomba ili kwamba niweze kukidhi mahitaji ya watoto wangu, nisije nikakata tamaa nikawatoroka.
Haujawahi kuwaza kukata tamaa kwa unayopitia Zai ukasema naenda kujiua mimi?
Kwa kweli hiyo sijawahi, ila huwa naamka usiku na kumuomba Mungu. Na nikiamka asubuhi namshukuru Mungu, ndo maisha yangu naishi.
Na katika kipindi chote hicho umekuwa ukienda kanisani?
Kanisani kwa kweli huwaga siendi, wala msikitini siendagi. Hivyo tu ndio hivyo ninavyoishi. Kwa Mungu namuomba mwenyewe ndani kwangu.
Bwana, kwa Zai ndio kama unavyoona hivi, na kwa sababu Watanzania wengi tunafahamu kwamba wataguswa na maisha yake, namna ambavyo anaishi, basi angalau Mwenyezi Mungu amsaidie aweze kuishi kama wengine. Ni mama ambaye kwa kweli ana ujasiri kuwazaa watoto 11, kati ya hao 11 watatu ndio wamefariki. Sasa kwa nini hawa unawataja kwenye orodha yako na wakati hawapo? Ama ulikuwa unatafuta nani tu?
Ni kwamba nimezaa kweli. Hata kama amekufa lakini si nimezaa, idadi ni ile ile. Ukiulizwa una watoto wangapi, umezaa watoto wangapi, huwezi kusema eti nimezaa watoto 8. Hapana, nimezaa watoto 11, watatu sio riziki, nimebaki nao 8.
Alafu hawa wanaume ambao wote umezaa nao, ahadi zao zilikuwa ni nini? Ni kukuoa ama nini?
Yaani kwa kweli mpaka hata nimesahau. Maana sitaki hata kukumbuka.
Kumbuka tu kidogo tuambie.
Yaani nilishafutaga kabisa. Sikumbuki.
Wanakuja kwa staili gani?
Ndio hivyo tu, unajua maneno ya wanaume ni mengi.
Zai kumbe mrembo. Basi tu ni kwa sababu ya maisha.
Maisha magumu.
Kwa hiyo kwa mtu ambaye anataka kukutembelea, kuona uhalisia, ameguswa huko akasema mimi napeleka kwa Zai godoro, nafanya 1 2 3 na vitu kama hivyo.
Namkaribisha.
Ukimwelekeza anafikaje hapa?
Duka bovu, akiulizia Zai watoto wengi ananipata.
Kwa hiyo anatambulika kwa jina Zai watoto wengi.
Ndio.
Zainabu Idi Kimweri. Kwa hiyo kwa hiki ambacho Zai ametueleza hapa ni kwamba kama ni kumsaidia basi inabidi wa Tanzania tuguswe zaidi kwa kumtoa kwenye hiki chumba ambacho anaishi na kumpangisha angalau hata nyumba ambayo inakidhi haja, hata nyumba ya vyumba viwili, vyumba vitatu, ambavyo mimi naamini kwa vyovyote Watanzania wanaweza wakaguswa wakafanya lolote. Na lengo kubwa sasa, Makonda sasa alikwambiaje? Kwa sababu baada ya pale alikwambia wasaidizi wake watakuona.
Ndio waliniambia wataniona asubuhi, nikawapigia simu wakaniambia wako sijui wana kikao, kwa hiyo sikuwasiliana nao tena wala hawajanitafuta.
Kwa hiyo yani bado Makonda hajafanya jambo.
Itakuwa ndio hivyo.
Kwa hiyo unamwambiaje sasa Makonda? Mwambie sasa.
Nilikuwa namuomba msaada Mheshimiwa Makonda kwa sababu mimi ni mwanamke, nimeamua kuzaa na kulea watoto wangu, naomba anisaidie vitu kama hivyo nilivyomuomba.